Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, kama tulivyokutambulisha hapo awali kwamba kipindi ni Chimbuko, na kwa siku ya leo nimebahatika kuonana na Faridi Himidi ama anayetambulikana kama kwa jina la Faridi Fazaj. Huyu ni mtaalamu katika masala ya mila na utamaduni wa Zanzibar. Mambo mengi sana kwa siku ya leo tutaweza kuzungumza naye. Basi moja kwa moja bila ya kupoteza muda na wakati niweze kumkaribisha, halikadhalika niweze kumkaribisha tena katika kipindi hiki cha Chimbuko. Sheikh Farid, assalamu alaikum.
Asante. Alaikum salaam.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Karibu katika Kichimbuko. Naamini yamechimbuka mengi sana Zanzibar.
Naam.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, nilokuwepo naye kama huyo ni Faridi Fazaj, ni mtaalamu katika masala ya mila na utamaduni wa Zanzibar. Basi kwa siku ya leo tutazungumzia maswala ya utamaduni, ambapo ataelezea masala mbalimbali yanayohusu utamaduni wa Zanzibar. Mambo mengi sana tunaona yapo na yamegeuka, yamepotea, yameharibika. Lakini je, nani wa kuwakaribisha? Mimi, yeye na wewe mtazamaji. Sheikh Faridi, tunaona mambo mengi sana yamepotea. Hebu tukizungumzia swala zima la utamaduni na kwa vile wewe ni mtaalamu katika mambo ya utamaduni, hebu tuambie nini kwanza utamaduni?
Ukizungumza utamaduni wa Zanzibar, kama kilivyo utamaduni wa kisiwa, utamaduni wa kisiwa unategemea pale kisiwa kilipo. Kwa utamaduni wetu uko katika Afrika Mashariki, Afrika ambayo wakati wa nyuma ilikuwa tegemezi kubwa sana pande hizi. Kwa hivyo watu wengi kabla kutengenezwa Suez Canal, watu wengi walipita pande hizi. Kwa hivyo tulibahatika kupata tamaduni za nchi mbalimbali. Kwa hivyo tuna tamaduni za Kichina, za Kizungu, za Kiarabu, za Kiafrika, za Kihindi. Kwa hivyo tumekusanya tamaduni nyingi sana. Kwa hivyo Zanzibar imeumbwa au imetengenezwa na tamaduni mbalimbali za katika nchi mbalimbali, kuanzia kila mmoja alikuja hapa anakuja na tamaduni zake, na hasa zimeletwa tamaduni hizi kwa malengo tofauti. Kila mmoja amekuja nazo, lakini watu wa Zanzibar wametotoa zile nzuri, ingawa ziko tamaduni mbaya, lakini nyingi ni nzuri. Kwa mfano hasa tumejipamba sisi baada ya kuingia Uislamu, watu wengi wamejikita, maanake Uislamu wanakuambia ufuate yale mambo mazuri. Kwa hivyo tamaduni ya Zanzibar ni tamaduni zilizokuwa za nchi nyingi sana. Kwa hivyo lakini zimechunga zile tamaduni nzuri nzuri.
Asante sana. Pamoja na hayo, tumezungumzia kuhusiana na masala ya kwamba Zanzibar imejikita katika sehemu mbalimbali ya utamaduni, Uchina, Uarabuni, Uzunguni, Uhindini na nyingine wengi waliotawala katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Hivi kiasili Zanzibar hatuna utamaduni wake wenyewe?
Kama kisiwa inakuwa hakina utamaduni, tunatutoa wale waliokuja wanakuja na utamaduni. Kisiwa kinakuwa na mila sehemu mbalimbali. Hata kwanza Uingereza wamechukua kutoka sehemu mbalimbali, kwa sababu visiwa hasa vina utamaduni wa kuiba au kuazima tamaduni nyingine. Kwa hivyo tamaduni zetu zimetoka katika nchi mbalimbali. Huwezi kusema ina tamaduni moja. Hata lugha yake utaona ina Kibantu, ina Kiarabu, ina Kihindi kidogo. Ingawa lugha zimeanza, mfano lugha nyingi, hata hizo Kizungu chenyewe kimeanza kutoka katika ni Kiarabu, kama dha, hadha, bilain, bilain, admiral, amir al-bahr. Kwa hivyo ingawa zinategemeana, lakini unaazima utamaduni. Kwa hivyo hata lugha yetu, misemo yetu, mavazi yetu, chakula chetu zimetoka katika sehemu mbalimbali. Na bahati nzuri transport iliyokuwa ikitumiwa ilikuwa ni jahazi. Kwa hivyo tamaduni nyingi zimeletwa na majahazi kutoka sehemu mbalimbali. Kila jahazi kija anakuja na vitu vyake.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, naamini umeweza kutambua mambo mbalimbali yanayohusiana na utamaduni na utamaduni wa sehemu za visiwa ni asili gani ambayo inoshika. Kuna utamaduni unaokamatwa kutoka ulioingia Zanzibar kutoka katika Uhindini, nchi za bara la Hindi, lakini pia bara la Asia, Uchina huko, lakini pia bara la Ulaya, pia utamaduni wa Kizanzibari upo. Na Sheikh Faridi amejaribu kuelezea kwa upana kabisa.
Lakini pia Sheikh Faridi, tunaona kwamba utamaduni wetu wa Kizanzibari kuna mambo mbalimbali ambayo ya tuko nayo na tunayaendeleza, lakini kuna yale ambayo yalopotea na kuna mengine yanoharibiwa. Kwa mtazamo wako, ikiwa kama ni mtaalam katika masuala ya mila na utamaduni, unahisi ni jambo gani linalopelekea kupotea kwa utamaduni wa Kizanzibari?
Tamaduni inapotea kwa sababu ya wakati, ule wakati wenyewe na ima unaongeza au unapunguza kwa sababu ya mahitaji. Utamaduni wa zamani hauwezi kuwa sawa sawa na sasa. Kama mimi ni mpenzi wa urithi wa utamaduni wetu, lakini nakubaliana kuwa lazima upotee, usiwe hautokuwa ule ule ulivyokuwa. Kama sasa hivi, zamani mimi siku hizi nafanya mfano, nikifanya parties nafanyia party ule utamaduni, kwa sababu vijana lazima wachukue, na naweza kuita jina la Kiswahili naita party makusudi ili kuvuta hisia zao, kwa sababu wakati huu wa wire age, optical wire age, vijana hasa lazima wachukue. Kwa hivyo ule utamaduni unakwenda ukirudi, na huwezi kurudisha wote, sio tukubaliane kama si wote tutarudi, lakini tunajitahidi. Kama mavazi anavaa, lakini kanzu wakati mwingine utaona sasa hivi zimekuwa za rangi, zimekuwa na vitambaa vingine kwa tegemeo. Hata ukienda mfano nchi kama Kuwait, majoho yao yale ya siku hizi inaweza kuwa kufanya majoho lozi wavalie kwenye AC, ukivalia bila AC anaweza kuyayuka kwa sababu, lakini zamani huwezi kufanya vitu kwa sababu ya hali. Kwa hivyo utamaduni unakwenda na unageuka kwa sababu ya mahitaji, pahala, wakati ndo unaleta ama unabadilisha. Kwa kweli unapotea utamaduni, lakini lazim watu kama sisi tunajaribu kurudisha kwa sababu una faida kubwa sana utamaduni.
Asante sana. Lakini pamoja na haya tumeona kwamba ni mmoja kati ya watu wanaopigania kurejesha utamaduni visiwani Zanzibar, na umezungumzia swala zima la mambo ya party na ushafanya nyingi sana. Labda ni kitu gani ambacho kilichokupa msukumo wa kuweka watu kwa pamoja, kula kwa pamoja, na kushare, kushirikiana kwa pamoja katika mambo yetu ya Kizanzibari na hasa kwenye kula kwa pamoja?
Lengo hasa, lengo si kula pamoja, pia kuwaonyesha kama sisi tunazo tamaduni zetu. Na mimi natumika sana katika television, radio, lakini nasema, lakini sasa kwa vile vinaonyesha kama usahihi, kwa sababu unaweza kuwa kama muongo wakati mwingine, kwa sababu vile vitu havionekani. Sasa vile unaonekana, ukiwaambia chakula kinaonekana ni hichi, kiko katika staili hichi, lakini huwezi kufanya vile vile. Hata ukifanya muhogo wa makopa hautokuwa kama muhogo wa makopa wakati ule, kwa sababu time imebadilika, lazima pengine unatia garnish, utaupamba kidogo. Kwa hivyo na hasa lengo ni kuwakutanisha na kuwakumbusha utamaduni. Wanatakiwa wakumbushwe kwa sababu utamaduni wa Zanzibar ni super power. Sote tukubali tulitambulikana dunia yote kwa ajili ya utamaduni wa Zanzibar. Tulitambulikana, tulikuwa na nguvu sana. Hata wanasema ikipigwa zumari hapa mpaka wale maziwa makuu wanacheza kwa sababu ya utamaduni wetu. Wazee walijikita, walijitahidi, lakini vijana kwa sababu tumetupa ule utamaduni hawafahamu. Kwa hivyo zile party, vitu kama hivi vinauregesha katika utamaduni.
Naam, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, naamini umeweza kufaidika na mengi tena na mengi sana kutoka kwake Faridi Himidi ama Faridi Fazat. Huyu ni mtaalamu katika mambo ya mila na utamaduni hapa Zanzibar, na anajaribu sana kurejesha ule utamaduni wetu ambao tuliokuwa tuko nao, na hivi karibuni tu amejaribu kuwakusanya vijana katika sehemu tofauti, lakini pia amekutanisha wazee na vijana katika mambo ya kula kwa pamoja, kurejesha hadhi ya pamoja, lakini pia hata katika swala la kimavazi. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tena tutaendelea na kipindi chetu hiki hiki cha Chimbuko, ambapo kwa siku ya leo kumbuka tu tunaangalia swala zima la utamaduni.
Naam, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tumepata mapumziko mafupi na kwa sasa tumerejea tena katika kipindi chetu cha Chimbuko ambapo tunazungumzia swala zima la utamaduni wa Zanzibar. Na kwa sasa ndugu Faridi, katika swala zima la utamaduni, hebu kuna utofauti gani uliokuwepo baina ya utamaduni wa mjini na katika tamaduni za shamba, ingawa mambo yamepotea? Hili unalizungumziaje kiujumla?
Tamaduni inategemea wapi huko, kwa sababu tamaduni inachukua sura ya pahala, kuanzia hali ya hewa, kuanzia wale watu wenyewe, zile resource, vitu ambavyo viko. Mfano watu walio karibu na bahari watavua, watu walio karibu na pala rutba watalima. Inategemea wapi wako. Wanafanya kazi kwa mujibu wa yale mambo waliokuwa nayo. Kwa hivyo ule utamaduni pia unasaidiwa na ile hali iliyoko pale. Watalima hata chakula chao kitatokana vile vitu. Kama watu wa Maweni watakula mbaazi, watakula mapapai, inategemea ile kipi wanaweza kupata. Kwa hivyo utamaduni unasaidiwa na, kwa hivyo kweli shamba na mjini kuna utamaduni tofauti. Kwa sababu shamba inategemea watu gani wako pale. Kama mfano shamba zinapatikana embe, watakuwa wanatumia kula embe, watajua sana mambo yanayohusu embe. Ama na mihogo watakuwa wanakula mihogo. Kama wako karibu pwani watakuwa wataalamu kama kukausha samaki. Kwa hivyo inategemea, hata watakuwa mahiri sana katika uvuvi kwa sababu wako katika. Sasa utamaduni kweli wa shamba na mjini una tofauti sana. Kwa sababu mfano mjini inategemea wapi, unaona. Sasa pia wale watu gani, kuna mitaa mingine wakikaa Wahindi. Kwa hivyo wao mbali ya kuwa Zanzibari, wana utamaduni wa Zanzibari, pia wametotoa ya kutoka India. Kwa hivyo lugha, zile muziki, hata majumba yao yatakuwa ya Kihindi. Kutakuwa na pembea kwa huko zamani. Siku hizi zimetolewa pembea. Watakuwa na vishubaka. Mfano Bohora, vishubaka vao vinakwendana, vitakuwa kama vya msikiti. Mfano Waswahili sana nyumba zao zitakuwa na square, nyumba yao itakwenda square square, na ile courtyard, ule ua wao Waswahili wanaweka nyuma, Wahindi wanaweka tu, unakuwa tu mwanzo mlangoni mpaka mwisho, Waarabu unakuwa katikati, kwa sababu Waarabu wanapenda mambo ya kuficha, hasa wanawake wao wanakuwa wanafichwa. Kwa hivyo wanakuwa na sitting room moja wanawake wanaume. Waswahili tofauti. Swahili sana anaanza maisha yake nje, hamkaribishi mtu ndani kwanza mpaka mjue. Akishamjua anamkaribisha ukumbini, anamkaribisha jikoni, chumbani. Kila akimjua zaidi anamkaribisha ndani ya maisha yake, kwa sababu wana na Waarabu na wao wana tamaduni zao. Kama Mswahili yeye hamwamini mtu yoyote 100%, yani 100%. Kwa hiyo ndio maana anamtia nyumbani kwake taratibu, kwa sababu walivyokuja Maportuguese hasa Wazanzibari waliwatapeli. Kwa hivyo hawaamini wageni. Kwa hivyo wageni haingii ndani ya moyo, atasema naye vizuri, lakini hamkaribishi sana. Lakini mpaka akae muda mrefu sana ndo anaweza mpaka akaanza kumwamini. Na wana utamaduni wao Wazanzibari hawaoneshi hisia zao za ndani, zile hisia. Mtu halalamiki. Na hii wamechukua sana katika Uhindi. Wanaamini ukiwa unalalamika unaonesha udhaifu, mtu rahisi kukudhuru. Kama nakujua wewe udhaifu wako haoneshi. Lakini kama Ulaya wao wanaonesha udhaifu wao. Sasa tamaduni kama hizi, na sasa hivi kuna utamaduni vijana wengi wanapenda kuwaoa wazungu. Mfano mtoto wa Kizanzibari, mama ndo kila kitu, alafu ndo baba, kama dini inavyomfanya. Lakini wazungu mama si lolote chochote, akishamlea miaka 18 ana uhuru wake. Kwa hivyo utaona ndoa zao si rahisi kudumu ama kuendelea, au zinakuwa na ugomvi, kwa sababu yeye atakuwa hamthamini mamake. Namwambia mimi sijamuoa mamako, imekuwa. Na kisha mtaja mamake naanza kuwa hapa ile. Alafu pia mwanamume wa Kiswahili anapenda kujionesha nje kama yeye ndio kila kitu, anaweza kumtolea ukali mkewe, lakini ndani anakuwa hewa Allah bibie, kila kitu anakuwa. Na yule mwanamke akija mashoga zake anataka kuonyesha. Sasa inakuwa watu wengi hawafahamu. Kwa hivyo ukiingia ndani ya hizi manyumba kuna mambo mengi yanaweza, lakini si rahisi kuingia, unaweka ukumbini tu ambapo panatengenezwa zaidi usijue zile siri. Pengine hata hawajala, lakini wewe huwezi kuoneshwa kama leo kalala paka, wanaonesha vizuri. Kuna hadithi moja ambayo inafurahisha sana. Wanasema kuna mtu amekuja wageni wakamwambia tunataka chai. Walipokuwa wanataka chai, mkewe akamwambia chai hata ya kumtilia mtoto sukari maana hamna. Akamwambia wewe tengeneza hiyo chai tupu. Alipokuja yule bibi akaipeleka pesa pesa, kwa sababu anaona haya, vilikuwa watu sita wale. Kwa hivyo akaviweka vikombe, lakini ikawa haina Sukari. Yule bwana akasema leo tumefanya triki, kuna kikombe kimoja hakina sukari. Huyo kikombe kilikuwa hakina sukari, itabidi atualike kwake kwa chakula cha mchana. Kila mmoja akafanya kakoroga, akajifanya yeye kikombe chake kina sukari. Unaona? Sasa hivi ndo Wazanzibari wanapenda kuficha zile aibu yao, hawataki kuonesha, na hii mila wameichukua katika sana, tumepata Wahindi kama kula mara tatu. Kwa hivyo nategemea mko wapi, nani, mnafanya vipi, ndio inavyokwenda.
Kwa hiyo tuweze kusema kwamba tamaduni nyingi zetu sisi za Kizanzibari tumerithi, na jambo zuri huwa linarithiwa.
Ndio. Naam.
Lakini kuna kitu ambacho tuweza kukizungumzia kwamba vijana wengi wa Kizanzibari sasa hivi wamekuwa na hamu ya kuoa watoto wa kizungu, labda na kuacha kuoa watoto wa Kizanzibari.
Ndio. Ndio.
Labda ni hii imekuja kujaje?
Kwa sababu malezi yamepungua. Kwa sababu zamani mtoto wa kike anakuwa anafundwa, akishakuwa ameshapata, ashakuwa mwari tu, anapelekwa kwa watu kumfundisha namna kukimaisha, namna kukataa, namna ya kuhimili zile hali zake. Lakini sasa tofauti. Alafu sasa zamani mtoto wa kike anapewa kazi asubuhi, anakuwa anasaidia, alafu anakwenda zake kusoma akirudi. Lakini siku hizi kuna wafanyakazi, kwa hivyo wanakuwa wameshiba, si wafanyakazi wazuri, kwa sababu ana yale tumefanya sana maisha ya kimagharibi, anakuwa kama sasa na mwanamume. Kwa hiyo anakuwa wakati mwingine, alafu pia kuna haki, ziko haki zake, na siku hizi watu wamesoma, si kama zamani. Kwa hivyo Muislamu mwanamke si haki zake kupika, kufanya mambo yale, lakini katika mila ya Kiswahili kwa hujafanya yale unakuwa
Hujamtendea mumeo haki ama vipi?
ndio. Kwa hivyo sasa kuna migongano ya mila ya Kiswahili, migongano ya mila ya kidini. Kwa hivyo pale sasa wao wanakuwa wanachoka, wanaona kama mwanamke hamtii, ashazoea mamake anafanya kazi zote. Ya, wakati mwingine anakuwa kama mtumishi, lakini wanawake siku hizi kwa hivyo wanasoma dini, anajua sio haki zake, pia yeye anafanya kazi sawa sawa, wanataka wawe wafanye kazi pamoja, alafu hakuna mtu wa kuwasaidia. Mfanyakazi wakati mwingine anaondoka, kwa hivyo kunakuwa na migongano. Lakini kwa mzungu, alafu mzungu anamfanyia kila kitu mumewe, yani atampa pesa, atakuwa na lakini Waswahili unakuwa wewe mkeo unamfanyia kila kitu. Kwa hivyo wanakuwa wanategemea wale wazungu, lakini wakati mwingine wanakuwa na mwanamke mwingine wa pembeni, wanaoa mwanamke wa Kiswahili kwa sababu kila mmoja zile mila wakati mwingine zinakuwa zinagongana.
Faridi, tunaona kwamba mambo ya mila na utamaduni yamezidi kupamba moto, na sasa hivi watu wengi sana wanajaribu kuchukua tamaduni za nje na hasa katika upande wa magharibi. Labda unahisi ni jambo gani vijana wa Kizanzibari kubezi sana katika mila za kimagharibi?
Ni globalization, ni utandawazi. Kwa hakika sasa hivi tuna TV, tuna channel 162. Kuna channel nzuri, kuna channel mbaya, kuna watu wanaona mambo mbalimbali, kuna sinema, kuna telephone ambayo kuna ni global wire age sasa hivi. Kila kitu nakipata kwenye mkononi. Na sasa hivi tunakwenda zaidi. Kwa hivyo watu wanajifunza mambo mengi kutoka nje. Na sisi hatukazii chochote, hatukazii. Hatufanyi bidii. Tuna watu, hata watu wanavyoishi siku hizi, mtu anaishi yeye na mkewe, kutwa hawako, anamwachia mfanyakazi. Mfanyakazi pia hana mila za hapa. Kwa hiyo anakuwa wale watoto wana confuse, au wanatazama TV, wanatazama katuni, wanatazama TV. Kwa hivyo wao wanakuwa na fikra za kimagharibi zaidi, kwa sababu wao wana advertise zaidi. Sisi hatuna. Hasa sisi michezo yetu pia hatuna, au televisheni zetu hatuna utamaduni kuzitizama. Kwa hivyo ni muhimu kuwa na vipindi kama hivi ambavyo watu wanaweza kufahamu, kujifunza, kwa sababu kitu chote kizuri kinafuatwa, kwa nini wasikifate? Unaona, ndio maana watu wa zamani walipenda, lakini sasa hivi wazee hawaonyeshi ushajisha chochote, kwa sababu akisharudi kishachoka, akisharudi anakaa na simu yake time yote, ama yuko katika television, kwa hivyo hana time ya kufundisha. Watoto wanaona yale ndio mila na utamaduni, kwa hivyo wanafuata. Kwa hivyo hii ni sababu moja.
Sheikh Faridi, tunaona kwamba utamaduni ambao wa Kizanzibari tuliokuwa tuko nao unajaribu kutoweka, na swala ambalo lilizungumzia kwamba utandawazi ndio ambao ulioathiri na kuwateka vijana, lakini mengi sana umeelezea, na tunaona ule utamaduni wa wazee kulea watoto wao nao umepotea kiujumla.
Ndio. Ndio.
Labda ni kitu gani ambacho kilichopelekea kufanyika hivi, licha au ni harakati za kimaisha kiujumla?
Kwa kweli malezi sasa hivi yamepungua, kwa sababu zamani anolea ni bibi, analelewa na mtaa mtoto. Lakini sasa Hivi mambo haya yamebadilika kwa sababu kila mmoja ametengeneza ukuta mrefu. Kwa hivyo ukitizama, kama utasoma, watu hawataki kuingiliwa, hawataki kuonekana maisha yao. Kila mmoja anaficha, tuna siri nyingi sana. Maana kila mmoja anajaribu kujenga ukuta mkubwa zaidi kuliko mwenzie. Mbali ya huu wizi, lakini pia tumejitenga na jamii. Kwa hivyo jamii haiwezi kumuingilia mtoto, haiwezi kumfunza. Kwa hiyo na yule mtoto haoni yale maisha, kwa sababu mtoto anataka aone yale maisha. Kwa hivyo yeye anajifunza katika television, kama anatazama vipindi vibaya, kwa hivyo yeye anajifunza mambo mabaya. Na wazee hawana time, lakini zamani mtoto analelewa na bibi na babu. Baba anakuwa kidogo mkali, mama kidogo anaregeza, babu na bibi wanamdekeza. Na zamani bibi akikaa katika nyumba anafanya kazi, hakai tu. Sasa hivi zamani anasafisha ama atalea mtoto, kwa vile mtoto anapata mapenzi. Lakini sasa hivi tunawafanya kazi ama mama mwenyewe anakuja. Kwa hivyo watu hawana time. Umri wa dunia ni ule ule, haujazidi haujapungua, unaona. Lakini sisi tumekuwa na mambo mengi sana. Mtu anaweza kutumia zaidi ya masaa 4 katika simu. Kwa hivyo umri wake umekatika katika simu. Pia kuna sala, pia kuna kazi, pia kuna kupika, pia kuna mazungumzo, pia kuna television. Kwa hiyo time inapita upesi upesi. Pia kuna time ya kulala. Kwa hivyo hana time hasa ya kulea. Alafu hatuwapi mapenzi watoto. Kwa hivyo watoto wanakuwa hatupendi kwa sababu hatuna time. Mtoto anaweza kupenda mfanyakazi, anaweza kupenda simu, anaweza kupenda kitu kingine kuliko, kwa sababu mtoto anaipenda simu kwa sababu wewe kila wakati uko kwenye simu. Kwa hivyo yeye anaona kile ndio kitu cha maana kuliko kukupenda wewe, kwa sababu tumekuwa tumetekwa sana na muda wetu mwingi. Tumetekwa sana kwa sababu muda wetu mwingi umekuwa ndani ya hatuna wakati. Kwa hivyo hatuna wakati, tumekuwa hatuna mapenzi. Sasa wale watoto hawatupendi, hawezi kujifunza. Alafu zamani mtoto anapelekwa kama wa kiume anapelekwa madrasa, anapelekwa madrasa, alafu anapelekwa msikitini baada ya magharibi, na wakati ule mbaya sana wa kujifunza mambo mengi sana. Kwa hivyo anafundishwa mambo mengi ya ibada. Alafu anaona sasa hivi unaona watu ambao wameathirika kwa unga, watu wanasema ovyo, wageni mbalimbali. Kwa hivyo mtoto anaathirika na yale anayoyaona. Kwa hivyo time yote, alafu hakuna rehabilitation, hakuna njia za kumrudishia katika sasa vipindi vya kitamaduni, mambo, michezo ile. Hata michezo hii mingi sana. Mimi siku moja niliona mchezo, lakini unamlaumu yule mtu ambaye amesaidia tofauti. Alafu hizi wizara za utamaduni haifanyi mingi, television pia zinaonyesha sana mambo ya nje. Kwa hivyo mtoto anajifunza kukata kiuno, anajifunza michezo mibaya. Alafu sasa tunawalaumu watoto kwa sababu mtoto anajengwa kwa yale. Mtoto kama ni kitu kitupu, kwa hivyo unakitia kile kitu ambacho unataka. Kwa hivyo bahati mbaya sisi tunatia yale mambo ambayo sisi tunafikiria ni mazuri wakati yana, alafu tunaanza kulaumu. Watoto sio wabaya, watoto wanaona yale tunayofunza, alafu wanakuwa vile wanavyoona, alafu wanajitahidi. Sio kama wanajitahidi, kuna mvutano mkubwa sana. Watoto wanajitahidi, kama wanawake wengi sasa hivi wanajistiri, ya sio kama watu wamewachia kwa sababu wanajaribu, lakini mvutano ni mkubwa sana mpaka unawaharibu akili watu. Watu wanakuwa hawajui, kwa sababu kwenye TV wanaona mambo mengine, uhalisia mambo mengine, dini inasema mambo mengine. Kwa hivyo tunakuwa na mgongano mkubwa wa kifikra.
Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, mambo mbalimbali umeweza kuyapata kutoka kwake Faridi Fazat ama Faridi Himidi, huyo mtaalamu wa mambo ya mila na utamaduni, na amezungumzia suala zima kwa siku ya leo kuhusiana na utamaduni, na umefaidika na mengi sana kuweza kutambua nini utamaduni, lakini pia ameelezea uhalisia wa utamaduni, wapi mambo ya Kizanzibari yalipoanzia, lakini pia utamaduni wetu wa Kizanzibari kwa nini umepotea na nani ambaye anapoteza utamaduni huu. Ni vyema sasa tukarudisha kwa tamaduni zetu na tukarudisha haiba ya Uzanzibari wetu ili wageni wanaokuja waweze kuchukua tena. Tunatamani kuendelea na mengi sana, lakini kutokana na muda hauturuhusu. Kumbuka tu kuisha kwa kipindi hiki ndiyo maandalizi mema ya kipindi kinachofuata. Lakini kabla ya kufunga kipindi chetu kwa siku ya leo, labda niweze kuzungumza naye Sheikh Faridi kwa mara ya mwisho. Anahisi kitu gani kifanyike ili kuweza kurejesha utamaduni wetu huu ambao tunakwenda nao? Sheikh Faridi, labda unahisi nini kifanyike kwa faida ya Wazanzibari na faida ya wanaotutazama kupitia Zanzibar Cable Television kuhusiana na kurudisha utamaduni wetu?
Nafikiri tatizo kubwa sote tuna watu wale wengi wanazungumzia tu tamaduni. Tamaduni imekuwa kama fikra, lakini uko kama kwenye kitabu tu, haufanyiwi Practical, hauendelezwi. Unatakiwa ufanywe, so uzungumzwe tu. Unataka tufanye action kama yale mambo yafanywe. So unasema tu mzuri mzuri mzuri, ni kama una yani, bila kupandisha mti unataka upate matunda, lazima tupande mti, na ule mti una gharama, lazima tuendae time, tuwe na malengo marefu, tuanze kuwafundisha watoto toka wadogo kusema samahani, asante, tafadhali, kuwafundisha kama kulikuwa na mina hii, kuwaoneshwe kama kwenye television, magazeti, iwe kila siku nyimbo zetu za kila siku, sababu huwezi tu, mfano ukitaka watoto wajue football vizuri, lazima uanze kuwafundisha toka wadogo, wape mpira, wape viwanja vya kuchezea, ili baadaye waje wachezaji wakubwa. Kama elimu ni ina maana lazima uiandae.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, naamini umeweza kufaidika tena mambo mbalimbali kutoka kwake Faridi Fazat. Niweze kumshukuru kwa kuwa nami mwanzo mpaka muda huu. Asante sana Sheikh Farid.
Asante sana. Asante.
Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, kuisha kwa kipindi chetu kwa siku hii ya leo ndio maandalizi mema ya kipindi kinachofuata. Kumbuka tu kwa siku ya leo tumezungumzia masala mazima ya utamaduni, na huu ndio utamaduni wetu. Kipindi hewani ni Chimbuko. Nilokuongozea kipindi hiki, jina langu ni Yassir Mkubwa El Bahsaany. Mpiga picha alikuwa ni Khamis, director mwongozaji ni Juma Ayub. Shukrani za pekee zirudi kwake mkurugenzi wa Zanzibar Cable Television Muhammad Aljabir. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka Zanzibar Cable Television. Asante.